Tatu mfululizo kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo na kila sababu ya mwananchi kuweza kuvimba na kufurahia kile kinachoendelea. Na kikubwa tunaendelea kufanya shamra shamra za ubingwa mpaka msimu utakapokwenda kuanza. Na ndio hicho ambacho tunachojivunia hivi sasa. Tuna enjoy na muziki mzuri ambao unaendelea sasa hivi, tuko hapa TTG na leo tunafanya party fupi ya kuendelea kusherehekea ubingwa ambao tumeupata. Yes, tunafahamu kwamba safari hii tumepata ubingwa mara mbili kupitia, nazungumzia ligi kuu ya Tanzania bara NBC, lakini pia tumepata ubingwa wa CAF Confederation wa CRDB Bank, tumepata ubingwa. Kwa hiyo na kila sababu nyingi za kuendelea kujivunia na kuvimba ikiwa kama mwananchi. Yes, ndivyo.
Wengi wangependa kujua kwamba maandalizi yenu ya timu hii ya kwenu ya leo mmejipangaje ama ya
Kifupi leo tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunajivunia sana kwa mafanikio ambayo timu yetu ya Young African imeyapata, na kupitia sisi wananchi na ni mashabiki kindakindaki, na vile vile kama tunavyozungumza ni muhimu kukata kadi ya mwanachama. Kwa hiyo leo tumejiandaa kuhamasisha wengine pia waweze kupata ambao hawajakuwa wanachama wa Young African basi waweze kukata kadi zao, kila mmoja awe na kadi yake, na ambao hawajalipa basi waendelee kufanya malipo ili tuendelee kuboresha timu yetu, timu yetu endelee kupata pesa, mfuko uweze kunona na tuweze kupata mazuri zaidi. Na ndio maana siku ya leo tuko hapa. Kwa hiyo tumejipanga kwa burudani, lakini pia tumejipanga kwa ajili ya kukumbushana sisi tuweze kufanyaje, tuweze kuwa wanachama, watu waendelee kukata kadi zao ya wanachama.
na swala kidogo, ningependa kujua ama natamani kujua kwamba upendaji wako au upendo wako wa Yanga Afrika na kutoka lini?
I say, nikikumbuka mimi nimeanza kuishabikia Yanga kipindi ambacho cha kina nazungumzia Mrisho, no, Kasim Babi.
Au sasa hivi shoot wewe.
Yes, enzi za kina Kasim Babi. Mimi ndo nimeanza kuishabikia timu ya Yanga.
Enzi za boda boda
Yes, mimi ndo nimeanza kuishabikia Yanga enzi za kina Kasim Babi. Kwa hiyo toka kipindi hicho mpaka leo mimi ni shabiki wa Yanga.
ndani
Enzi hizo kina Peter Manyika pia, sijui kama unamfahamu. Yes, mimi ndo nilikuwa ni shabiki wa Yanga, nimeanza kushabikia mpira wa Yanga. Kwa hiyo mimi sio wa leo kusema kwamba nimekuja juzi, hapana. Lakini pia tunafurahi kuona kwamba ongezeko la mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wengi, na hii yote inakuja kutokana na kufanya vizuri kwenye mashindano, lakini pia kwa kupata uongozi mzuri ambao kupitia chini ya Engineer Hersi Said tunafanya vizuri, na hichi ndio kitu ambacho tunaweza kujivunia kwa sasa. Yeah.
Jambo zuri ni kwa na muungano ama muungano bora na binadamu. Je, kwa wale ambao wanakuwa hawana kazi pia wale wanakuwa hawana kitabu, iwe ni kwa masikia ambao kina nani wana
Kikubwa kwanza, au sio watu wa kuweza kuwafikiria kwa sababu hawajafanya maamuzi, na mtu sahihi yule ambaye anaamua kufanya maamuzi, na mwisho wa siku ili uweze kuipata burudani basi ni lazima uchague sehemu moja, kwa sababu leo hii sisi tuna furaha, lakini nyuma tulikuwa hatuko na furaha, sijui umeelewa.
Angekuwa Kaina, angekuwa Kaina, angekuwa Kaina hapo. Jaji yupo vizuri, anasikiliza swali, hana maswali.
Sasa pale ili kuipata furaha zaidi na kuweza kuvimba kama hivi tunavyovimba, ni lazima upitie misukosuko, sijui unaelewa. Na ndio maana nasema ili umpate mwanamke sahihi ni lazima umuhangaikie, ni lazima akusumbue, alafu mwisho wa siku unakuja kujivunia. Na hata ukitaka kuenjoy na gari yako lazima wewe mwenyewe au mafanikio ya kwako lazima utoe jasho, ili ukikaa mezani unasema naam, hili ni jasho langu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahama wanakwepa.
Sisi tulizidi kusisitiza kwamba wao shida ambazo wanazozipata sio shida zetu, lakini niwahakikishia kwamba tutaendelea kupigwa na tutawapiga. Majuzi kati nilitoka kuzungumza nikasema kipigo ambacho tunavyovitoa hivi vitaendelea. Nikaambiwa kuhusu Azam, nikaambia na pia Faisal, nikasema kinyago tulichokichonga hakiwezi kututisha, na ndio kile kilichokwenda kutokea.
Nipo backstage huku.
Sisi ni mabingwa wa CRDB Cup Confederation, umeona, na ni mabingwa wa NBC, ni mabingwa.
Nipo backstage hapa na shoot boss.
Kwa maana hiyo sisi tuna kila sababu ya kuendelea kuvimba, tuna kila sababu ya kuendelea kulinda.
Baba.
Hawa wataendelea kupata shida misimu yote iliyokuwepo na inapokuja, na kuna vyuma vinaingia.
Nipo nyuma ya stage huku boss na shoot.
Nafikiri unaelewa, kuna vyuma vinavyoingia, kuna vipo tutakavyoviambia thank you, na kuna vipo ambavyo tutakavyoviambia kwamba karibuni, we welcome, tuje tutoe dozi mwanzo mwisho. Huo ndio utaratibu ambao tuko nao.
Kwa hiyo ni dozi endelevu.
Hii ni dozi endelevu kama dozi ya mseto. Unajua dozi ya mseto ni ndefu, kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa kichapo hivyo hivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo hilo kwa mimi niwaombee shaka, sisi tutaendelea kufanya vizuri, na cha msingi na kusisitiza, kwa sababu kesho yenyewe nafikiri unafahamu tunaenda kwenye mkutano mkuu, umeona, ikiwa kama wananchi ambao matawi yanafahamika yako register, yanatakiwa kufika pale, umeona, kwa ajili ya kwenda kujua kipi ambacho uongozi umetuandalia, inaenda kutupa utaratibu gani ambao wameuandaa, kutupa mrejesho yaliyotokea nyuma ya msimu ambao umekwisha, kama ulivyo utaratibu wa siku zote msimu unapokwenda kuisha.
Kuna jamaa anasubiria interview yule mweupe yule, nitapiga naye. Sawa. Eh, kasimama huku ni pembeni yetu. Mweupe. Kwa utaenda kushika mic hapo. Dakika 3.
Na hii ndio kauli thabiti ya sisi kujua cha kwetu, kipi tumevuna, kipi tumepanda, kipi cha kuongeza, kipi cha kupunguza.
Yule alovaa cheni yule kalewa yule tayari. Yule alovaa cheni.
Ndio utaratibu ambao